Karibu Tuzo Online.
Wamesajili Ibrahima kwa wawili kule kuna Ibrahima Ture huku mna Doumbia huku. Umeona vita hiyo?
Sasa tuko tofauti.
Ah.
Yule aliyokuwa kule ambaye wanamsifia, yule anayemsifia anatoka kwenye ligi ya wastaafu, ili kwanza liwekwe mbeki kipaumbele,
Wakule yule mwenye mwili mkubwa yule. Hapo umeweka vizuri. Ligi ya wastaafu.
ambayo watu wote ambayo mpira umekwisha wanaenda kudondokea pale.
Si Senegal.
Alafu sasa
Sasa anatoka Senegal.
Senegal lakini anacheza akacheza wapi mpaka anakuja hapa? Ina maana kule ligi imemshinda. Kule si ndo ana hela Saudi Arabia.
Wana hela kule.
Sasa wewe utoke Saudi Arabia kwenye watu wanacheza kina Sadio Mane kina nani, na yeye kwanza alikuwa anacheza ligi ya chini. Ina maana ile ya chini imemshinda.
Yaani sio ligi kuu ya Saudi Arabia.
We atapata wapi? Nimewaona wanangogwe wanaongea. Nikaambia nyie shikeni adabu yenu. Yule sijui wamemnukuu vibaya nani rais wao.
Yeah, president.
Yule ndo mfungaji bora pale, nikaambia nyie kwenye ligi kuu ya Saudi na mashati wamevua. Nikaambia kuna Mahrez, kuna Mane, kuna Ronaldo.
Kuna mani yuko pale.
Kawa yeye mfungaji bora, wale wote hamna. Nikaambia basi mmepata mtu. Wewe ndo mjue hivyo. Nikaambia haya tutaonana.
Kwa aliisha kule.
Lakini yule katoka ligi daraja ya chini, sio ile ligi kuu.
Kwa kama huku tungesema championship.
Champion. Katoka pale na pale mpaka kuchukuliwa na yule kule, si kuna hela kuliko huku.
Sawa, nakubaliana na wewe.
Kule mgodi wa mihela ujue. Kule ukikaa unaondoka na shangazi kaja imejaa hii hela yako yote ujue.
Sawa.
Umeona hii hela yako yote. Kwa hiyo katoka kule pamemshinda ndo kaja huku.
Lakini Mzaramo na wenyewe si wana hela, kwani wananchi wenyewe wana hela? Sasa toka wamevunja benki.
Hela sasa unaweza kuwa nayo hela lakini ukawa kinati, ndio shida. Wewe uonagi kila siku anadai. Hivyo sasa hivi nataka nimtafute mwanasheria yule mdogo wangu Otosi Baleke anawadai yule.
Mwanao yule. Kweli?
Baleke mwanangu, Baleke mwanangu sana.
Mwana kitambo, mwana kitambo.
Tokea yuko Simba ananipigia magoli ya takitaka yale.
Anadai mpaka leo.
Tuko Mtibwa kule Tuliani, kichwa kiko Utosi chini akapiga tikitaka anafunga, usifanye mchezo mwanangu.
Kwa anawadai.
Yule mwanangu yule. Anawadai hadi leo wamemtapeli ujue.
Kwa kama anawadai.
Kwa hiyo nishaongea na mzee wa mabomu afanye kila hali akafungue kesi Kisutu. Wamlipe. Kwa nini mtu mgeni anakuja anapenda nchi yake unamdai anakudai? Si wanahela wale wanadaiwaje?
Yes, ndio maana wamesajili vyuma hivi.
Kwa hiyo tumekuja huku kwetu Ibrahim Doumbia. Kwanza umemuona, kwanza nilichompendea ana uchu. Mwenye uchu ujue mbaya, alafu anajutia kitu ambacho amekosa.
Amekosa.
Alikosa ile gonga ikagonga mwamba wa juu, besera ikagonga chini kanani, ulimuona alivyokuwa anasikitika.
Kwenye besela Nasikitika.
Anakalalamika. Lakini umeona ile njaa ya mikimbio ile, akimuona kiungo anao mpira. Kuna mpira mmoja alikuwa nao Cresto Maagwa, kachukua wa kwanza, kachukua wa pili, nikamwona anatokomea, niwekee hapa wewe bwana we, akamwekea pale, akaigonga ile tap, zunguka tuonane ile.
Mzalamu wewe.
Beki mmoja kaenda kuruka mapaja humu, mapaja yote kachunika, lakini kaamua ile.
Tarehe 12 hiyo.
Watoto walikuwa wanashikilia bomba, mpira umeisha, wameshangilia, utafikiri wamechukua kombe, kumbe wamedraw na Simba.
Na hapo nyinyi mlikuwa hamjakaza.
Sisi pale tumeweka, unajua namba 4 amecheza Vedastus.
Ni pre-season.
Sentafu nani? Sentafu amecheza nani? Mligo.
Mligo.
Sasa kweli tumekaza hiyo, kocha sikaenda kuangalia kila mtu nimuonyeshe acheze.
Kwa hiyo nataka kusemaje Mzaramo?
Kwa hiyo ina maana tulikwenda tu kuhakikisha tulocheza naye tumemdharau, lakini tulikwenda kuhakikisha kuona kila mtu anaonyesha. Kelvin Nashon alichukua kisoda chake pale, ulikuwa unaona anachukua anaacha, anapeleka huko anaacha, lakini hiyo nani hiyo bwana, hiyo naona hiyo kesho hiyo, hiyo kesho hiyo, wana Simba wakae kideoni hiyo kesho.
Hiyo kesho. Itakuwa balaa.
Bwana watamuona yule.
Sasa Mzaramo, unaona utambulisho wa engineer pale? Vile vyuma vitatu vile kama mliingia upepo ubaridi. Mbona mliingia ubaridi?
Mimi labda nikwambie asiyokuwa anajua, kwa mtu akimwangalia akimuona mtu na labda ana bodi, kavaa kibodi kile kaonyesha vitonge vyake vya kuinua chuma.
Vyuma vitatu water player. Wale
Mpira sio kuinua chuma bwana.
kwa wale wana vyuma.
Chama ana kitonge, bala lake umemwona?
Nimemwona bala lake.
Umemwona nani Aura?
Namuona mdogo.
Bala lake umeliona?
Namuona.
Ina maana hainui chuma. Ndio maana leo hii wanatugombanisha, wanasema Baleke nani Libasse kaondoka.
Baleke kanikaa sana nani, Libasse kaondoka, sikasema nipo, yuko Rwanda.
Yuko Rwanda.
Nipo. Watu oh, kauzwa kinyemera, wanatugombanisha unajua.
Kwa anayenunua chuma nani?
Eh?
Anayenunua chuma nani?
Wewe kuwaona wale. Sasa wakamtoa yule nani yule wa ligi ya Zambia na magoli 17.
Wanasema afya. MVP.
Labda nikwambie rafiki yangu MVP. Labda nikwambie bwana. Fred Michael Fungafunga alicheza nusu msimu, kaja hapa ana magoli 13.
Mwambie kijana.
Alikifanya nini hapa? Hapa alikifanya nini? Alikuwa hamna jambo. Kamaliza watu wakaondoka. Jobe alikuja alikuwa na mangapi? Hatutaki kurudia kule. Kwa hiyo ina maana sisi tunawaangalia tu, yule ana 17. Ligi ya Zanzibar kweli, ya Zambia kweli iko vizuri. Hebu muangalie yule Fred Michael Fungafunga. Si alikuwa kule nusu msimu, si alikuwa na magoli 13? Kwa hiyo angemalizia, si angekuwa na 25?
Kwa hiyo mshafanya.
Kwa hiyo hiyo wanachochukua wewe nani, ndio maana leo hii wameogopa kuwaonyesha wale wachezaji wao mapema kabla ya uchaguzi. Ah, wewe una habari Mavala, watakucheka watu.
Mimi ndio nilikuwa sina habari.
Ah, watakucheka watu kabla, wanaogopa uchaguzi kwanza upite, kisha wakachezeshe madunduka.
Kumbe.
Uone bala. Kwani wale Rwanda kuingia hawataki?
Labda nani ratiba, labda
Sio ratiba wewe, kocha vipi bwana? Si wale wanahitaji ligi ya nani?
Kocha benchi la ufundi amefumua lote Mzaramo.
Sawa, si ndio unayo mpya?
Benchi
Si ndio unaenda kama pre-season? Kuna ligi ile ya Toyota. Ya nini? Toyota inaitwa nini?
Ile ya South Africa.
Ya South Africa. Si ndio anasema sio kila mwaka hivi na hivi.
Ya Toyota.
Wameona, si wameona, wataona kabla yule hajagombea. Rwanda Kagame imewashindia nini? Wameona mnyama yupo.
Kwa hiyo
Na mnyama sifa yake kukimbiwa na ngogwe.
Kwa hiyo wangeenda tu.
Si tungeona wachezaji wao ma water play. Tungewaona.
What a player.
Wajanja wale kama siafu. Tungewaona.
Viki.
Wanajichimbia huko mazoezini. We sasa hivi uambie kabla ya uchaguzi, hebu bana, hebu tucheze mechi ya majaribio ionyeshwe kama watakubali.
Ratiba
Na wakichukua tu labda wameenda kuichukua Sifa Politani au timu yangu Panama.
Ile ya ligi
Ligi daraja pili la tatu, Au B19 twende tukacheze.
La tatu. Wanawachekenya sasa, mnachukua vijana wadogo wadogo, yani watu ambao hawana experience sana.
Wale ndo wazuri, uroto upo miguuni. Sasa uchukue mzee, uchukue mzee kama wale uroto
Kwani wale Wale magiant wa Yanga, wewe usimuona miili yao jinsi ilivyo mikubwa ile. Ndio mpira mle umo umo mle.
Kwa hiyo na wewe unatunani kwamba tukachukue Mwarabu fighter. Mimi nakwambia. Kama unasema tukamchukue au tukamchukue nani yule Denzel, tukamchukue Denzel basi, si ana mwili.
Denzel. Usinaona wewe? Kangwanda. Bonge la body.
Kwa hiyo na sisi tukamchukue Denzel basi tumuweke pale tuseme iko chuma cha boli.
Sasa mpira na nini kidogo lazima uwe na nguvu.
Ndio maana nakwambia nguvu hiyo unapigana.
Mzaramo. Nyinyi
Ngoja labda nikwambie Maema ana nguvu. Mpira ni mwepesi laini. Ukichukua jitu la nguvu linacheza rafu. Litakuwa kutwa kupambana pambana miguvu. Mpira upo kwenye nguvu. Mpira uko chini, unaweka boli chini una naniu. Boli ukiwa unalijua mpira mwepesi sana. Si umeona mimi na uzito wangu kilo chungu mzima, lakini uliona nilichomfanya Godi Yanga. Nimemimina ile pa, afu nikapiga ubapanje nikaiacha hapo. Hapo nikatoka kule, nipe mali tuondoke.
Umeondoka.
Imetoka kwa Muktari, imepigwa, Tunawakong'ota pale.
Godi na kamwili kake.
Sasa ina maana haiwezekani. Mpira ni akili na ufundi miguuni, mambo yapo. Mambo ukiyaona yapo basi ndo mpira.
Yamo. Kama yamo,
Sasa wewe ukisema sijui nini huyu mwili kavimba kitonge, utawapoteza wewe, utawapoteza ujue. Yaani Simba sasa hivi inakwenda, nimeona mitandaoni nyinyi ngao ya hisani ya mtoki kikosi chenyewe kile, wengi wamesema Striker yenyewe yule, kwani Simba alokimbiwa Pemba si ilikuwa nani wa kuwepo?
12.
Si Aula Libasse ndo kilikuwa kikosi cha kwanza chama mwalimu pale, si ndio ilokimbiwa Pemba? Si ndio ilokaa nyumba nyingine kwale? Si ndio nilochukua kikombe cha nane? Si ndio ile?
Ndio hiyo.
Na nyuma si ndio ile? Wale wachezaji si wapo, wale wasiopata nafasi ndio tuna. Kwa hiyo ni ile ile. Kwa hiyo kwenye kukimbia wao kule hawaje, mimi nikumegee tu kule, wametaka na wao wakajifunza, lakini wakaona kuna Simba tukikutana naye aibu. Wale wenzetu timu yao washaijenga timu ya muda mrefu ile.
Lakini sisi sasa hivi ndo tunatengeneza timu. Tumedondosha madunduka madunduka ambayo uwezo umekwisha. Umeelewa?
Achana nao.
Kwa hiyo angeweka hatari. Simba unajua bado ipo, ina watu wake. Yaani sisi tunaweza kusema hawa waliokuwa wote kaeni pale nje, alafu tukachezesha kikosi chetu kile kile.
Kile kile.
Anataga mapema tu, mapema tu.
Kabisa mwananchi anataga.
Baka anamkalisha mapema tu.
Mapema kabisa.
Baka kwanza kala kiapo kufungwa na Ngogwe.
Ah.
Kwa hiyo hataki hata kusikia.
Hapendi Kwa unavyoona usajili wa msimu huu, tajiri mbona yuko na wachezaji wapya
Umemwona yule kiungo alokuja?
Yeah.
We bwana we, huenda kesho nkamuona mie bwana. Yule Jaba. I say, yule bwana akiachia akachukua hapa kile kisoda anazunguka yeye anavyotaka kaweka pale.
Aya.
Sasa Chama atakuwa hana kazi kubwa. Chama yeye atakuwa anaangalia sehemu muhimu tu. Akiwa kachukua mpira wa kumpumzisha wapi anampa Jaba, anatoka pembeni kaachia kule kachukua hapa. Chama uko wapi? Chama wakati huo yeye, Chama wakati anachukua mali. Ndio maana anawazidi wengi viungo wengine. Chama wakati anachukua mali, jicho lake lishaangalia DOUMBIA yuko wapi, kwenye position gani.
Yuko wapi?
Umeelewa? Kwa hiyo akichukua tu akidondosha iko sehemu husika hiyo. Simba hii inatisha we. Maana unakaa yule Mpanzu si unamuona?
Namuona.
Mpanzu leo hii anakwenda sasa kumkongoloa mtu, aiza amkongoloe Chama namba 10, amkongoloe Libasse, amkongoloe Aula, lakini amgoze tena nani Kristo Maga, amkongoloe bwana.
Chris.
Simba hii kila mtu mtu, kila mtu mtu. Kwa hiyo Simba inaenda kufanya makubwa kabisa kwa sababu kila mchezaji mzuri.
Kwa kina Pacome unaambiaje sasa? Mbona kama
Pacome hachezi bwana wewe nani? Pacome si mgonjwa?
Basi sasa kapona.
Pacome mgonjwa msimu huu hawezi.
Basi yule wanaotamba naye yule nani?
Bado sikaumia. Pacome kashachoka bwana.
Okelo, akina Okelo ndo simnani.
Okelo mechi kubwa hafanyi kitu, usimuhesabie. Mechi kama ya Simba na Yanga hawezi kufanya kitu. Yule anacheza kwenye mechi ile na umekutana na wenzake Pamba Jiji, wamekutana na wenzake Singida, ndo anaweza kufanya hivyo.
Tuachie akina yule aliyompaka uraia yule nani yule? Yanga sasa mpaka raia yule.
Mohamed Damaro.
Damaro ndo sima
Sasa yule si atapewa kadi nyekundu kama mwamuzi yuko vizuri. Yule mipira minne tu anaenda kupokonya, kacheza rafu nne. Mipira minne tu kwa sababu sisi sasa hivi tumechukua mafundi wa kuficha mpira. Mfano Kristo Maaga umemuona juzi.
Nimemuona.
Si umemuona fundi mpira akiweka mguuni kuchukua mtihani? Vitu vimo. Sasa watu kama wale, yule akiingia anaenda kufutika ile futika futika futi na futika futika. Kaingia kwenye kisigino, mwamuzi anamwita kaa hapa. Ya kwanza hiyo tunaenda na yule nani kidogo ubongo umetika, anaenda tena hivyo hivyo, kwa sababu ndio kupokonya mpira.
Yupi?
Akipokonya mpira lazima akacheze rafu, watamlaumu, ndio atakuwa cha Azamu, wa Faisali kanani, kumbe kapigana
Kwa tutegemee kuna watu wanaanza wakakimbia.
mapema tu, yule anapewa kadi nyekundu anaondoka.
Wanaondoka.
Wewe washaona nani unasikia wamemfukuza au bado yupo yule Msomali mwingine wa Magoroto, ndugu yake, si ndugu yake alipewa timu alivyoleta hivi yule Molin.
Yupi? Yupi? Bado yupo. Moyo. Sio atakuwa kwenye benchi la ufundi.
Bwana, ndugu yake Kawangwa yule Kawanga akiwaona wale anafurahi.
Sio kocha mkuu. Yule pale.
Yule umemwona yule na makopo yake.
Yule mwa.
Anawatafuta wale mashariki na magharibi.
Lakini Mzaramo tunza maneno Mzaramo. Ukumbuke benchi la ufundi lime nyinyi mlienda South Africa mkamchukua kocha. Na wao wameenda South Africa wamebomoa. Wao hawajamchukua kocha tu wamebomoa kabisa. Benchi la ufundi lote limebadilishwa. Hii hamuoni.
Kwa hiyo Molin yupo hayupo?
Muone labda benchi la ufundi hatuna taarifa naye. Sababu sio kocha mkuu.
Mwaka huu mimi nakwambia kwa wale wachezaji wetu, ule mstari wa juu wote wa juu, yani nikikana uhesabu namba 8 kuja huku juu.
Wapi huku nani kwa washambuliaji?
Unajua unaweza nikamsahau hata Luemba anagombea namba ngapi?
Kwa namna ambavyo kikosi chenu kipo.
Kilivyo. Hii kule mbele kuna vita ya kugombea nafasi na yule Chama umwambii kitu. Anapambana. Kwa hiyo ina maana mimi naiangalia Simba Mavara, we kuanzia leo iangalie Simba utafurahi mwenyewe. Hata ukiwa ufurahi utafurahi. Kwa hiyo ina maana Simba ile itakavyokuwa inaja, mimi kesho ujue naona mbali. Kesho tunaingia uwanjani na kocha sasa kesho, kwa kuwa tunahitaji kufunga 2-0, tumfunge yule mtoto wa Ngogwe mechi ya mwisho ambayo yeye yuko nani mguu, naona mguu nje. Muda wote anaondoka.
Yupi?
Si Singida bwana. Si kapigwa 2-0. Kwa hiyo kama kapigwa 2-0 mechi ya mwisho Ye, unadhania yule alocheza na sisi tukamwekea kikosi kidogo, unadhania si atapigwa na yule alompiga Singida akipata pointi 6, au Singida anakuja kuchukua pointi 3 kwetu?
Shughuli inakuwa imeisha.
Achukue kwetu.